Washirika ambao wana pesa tumewategemea, yaani hata wakifanya kosa sasa sema huyu mshirika tukuzwe. Watu wameegemea kwa watu. Wacha nikupee moyo siku ya leo, ama nikupee roho mbaya. Huyo mtu ninaona Mungu akimwondoa, unabaki umeanguka.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye umemtegemea, naona Mungu akimwondoa ili umtegemee Mungu. Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wamemtegemea mtu sana watu. Na the Bible says ategemea mwanadamu amelaaniwa. Viongozi washirika, mara mingi mnasema pastor ametulaani, wewe umejilaani kitambo, maana umetegemea mwanadamu.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Usiegemee mtu. When we are speaking about connected to God, it is all about
Connection and depending. Depend fully upon the Lord. God is the source of our life and God is the source of our power. God is the source of everything you want. Jesus reminds us that He is the source, such as branch cannot survive without the vine.
Also we
as His children, we cannot survive minus God.
Amen.
Amen.
Ni kama tu hizi simu. Hii simu sasa hata haina moto, imezima kwa sababu haina nini?
Moto, haina charge. Lakini nikiconnect kwa charger, ha? Itafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when
you do what we call disconnection, you become a spiritual dryness.
Unakuwa
drained spiritually.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, tunahitaji kanisa ambayo imejazwa na Roho.
Yes.
Ha? Usiombe kwa sababu watu wanaomba.
Omba ndani ya Roho. Yesu asifiwe. Na unapokuwa disconnected, unatolewa, unatoka, una discharge, yani unatoa ile uhusiano wako na Mungu, ni kama unabaki mtu wa mwili. And the Bible says mwili na nyama haitaona Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
So in order to be productive, in order to be fruitfulness, you must remain connected to God. Do you want to be productive? Do you want to be fruitful? The secret is remain connected.
Bwana Yesu asifiwe.
Remain to God no matter the circumstances, no matter the result.
Hata kama watu wanakusema, baki naye.
Hata kama watu wanakuchafua, baki pamoja na Yesu. Hata kama watu wanakutorosa, baki pamoja na Yesu.
Amen.
Watu wanaweza wakakupenda, wanaweza sema huyo ametuchosha, wacha tuone vile atakuwa. Wapendwa, wakati watu wanakuacha, hiyo ndio wakati Mungu anasonga karibu na wewe. Wakati watu wanakusema vibaya, hiyo ndio wakati Baba anakutengeneza. Wakati watu wanakutorosha, hiyo ndio wakati Yesu anasonga karibu. Nimekuja kutia mtu moyo ambaye kwa sababu ya kazi ya Bwana watu wamemsema, kwa sababu ya kazi ya Mungu watu wamemtoroka. Hautatoroka bure. Kuna jambo Baba anafanya, kuna mambo Mungu anafanya. Endelea kumtumikia Bwana, endelea kumtumikia Bwana. Sema amen, sema amen, sema amen. Haleluya. Nimekuja kutia mtu moyo kiara. Huenda vita unapitia kwa sababu ya kusema na kazi ya Bwana. Huenda watu wamekusema vibaya kwa sababu ya kusema na kazi ya Bwana. Huenda watu wamekutoroka kwa sababu ya kusema na kazi ya Mungu. Usife moyo, kuna jawabu Yesu amekuandalia. Kuna vitu Yesu anatenda katika ulimwengu wa roho. Yesu anatenda. Sema haleluya, sema haleluya. Hata kama watu wanasema unajipendekeza kwa pasta, usiwache kufanyia Mungu kazi. Hata wakisema wewe ni rafiki wa pasta, kubali yote, kuna jambo Yesu anafanya. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Hata kutoa ni ufunguo. Wewe umeshindwa, uko roho ngumu, yaani niseme spiritual person. Hautoi. Mwingine akitoa unaona kijicho, unaanza kusema kabla hajamalizika, umalizike kwa jina la Yesu.